Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel guys. As you can see from the title, we just have bad news. Na guys, huyu demu naona hapa anaitwa Felista Nyambeki Getui, ni wa kutoka Kisii. Na hawa ni watoto wenye aliachanga akienda, na sasa watoto wanatoshana hivi. Alienda Saudi Arabia guys 2019 na alienda na ofisi inaitwa Ote Al Sherari Agency. Alienda na hiyo ofisi 2019 na hajawahi ongea na watu wao, hajawahi tuma pesa. Kwa ile nyumba yenye ako, tukipiga simu tunaambiwa hayuko kwa hiyo nyumba ile yenye iko kwa contract. Tumeenda kwa hiyo ofisi, kuna beshte yangu mwingine anafanya na human rights, hata walikuwa huku, sijui was it on Friday? Yeah. On Friday walikuwa huku kwangu akiwa na ango ya Felista Getui Nyambeki. They wanted us to do something but I was not in a position, so tukasema tutafanya siku ingine. Na guys, hiyo ofisi ya Ote Al Sherari Agency after sasa wameenda kufile hiyo kesi na kushikwa na kunyang'anywa license, walienda wakaanza kutumia jina ingine ambaye inaitwa Golden Arena Agency. Guys, tumeform hii group ya kuweza kusaidia watoto wa Felista na pia kuona vile tunaweza saidia Felista Nyambeki Getui arudi Kenya. Kwa sababu hata shida sio watoto, shida ni wazazi wake, hata washakuwa wazimu juu ya mtoto wao, mtoto waongee. Unajua so, sasa wao wanasema hata kama anateseka, wanataka tu wasikie sauti, wasikie sauti tu ya mtoto, wasikie tu sauti peke yake, lakini aongei, ajulikani ako wapi. Hiyo nyumba wanasema hayuko agent, mpaka hiyo ofisi wamenyang'anywa license, agency mpaka wameshikwa, wanashikwa, wanaachiliwa, hatuelewi ni nini, eh? Wanashikwa, wanaachiliwa. Tumeenda mpaka kwa Foreign Affairs, wameenda mpaka kwa Ministry of Foreign Affairs, National Employment Authority Company, wameenda kila mahali, mpaka kwa Human Rights wameenda, hakuna usaidizi yenye iko. So guys, tunaomba kama wewe uko Kenya ama maybe hata kama uko huko Gulf na ungetaka kusupport, yani tunataka watu wenye tutaandamana mpaka kwa nini, kwa Ministry of Foreign Affairs, kwa National Employment Authority Company. At least sisi hata hatutaki pesa, tunataka Felista tu arudi Kenya, ama tuambiwe hako hai ama alikufa, only that. Juu guys, kutoka 2019 mimi pia niliendanga 2019 nikakuja vacation nikarudi tena Saudi, na huyo mtoto wa watu aliendanga 2019. Felista Nyambeki Getui mulimuona alikuwa walishafanya nini interview kwa Tuko Citizen, ashatangazwa kila mahali, eh? Lakini she is nowhere to be seen. Oh, hiyo agency wanafunga wanafungua, wanafunga wanafungua, wanashikwa, tunapata washafungua agency tena, sijui ni nini. So tunataka watu wengi wenye wataingia kwa group. Guys, kama unajua TikToker yeyote mwenye anaweza tusaidia, tunataka tu kudemonstrate. We want to demonstrate. Yani guys, it is very painful. Mm? Felista Nyambeki aliacha watoto wakiwa wadogo. Alikuwa ameenda Saudi Arabia maybe kubadilisha maisha ya watoto wake na maisha ya mzazi wake. Hmm? Leo hii apatikanangi kutoka 2019. Hmm? Ango yake ndio anasaidia kumtafuta. Ango yake ametumia pesa mingi sana kutafuta huyo mtoto. I remember hata tulifanyanga show na ango yake nikiwa nini Saudi Arabia. Sasa after vile nilifika Kenya juzi ndio wamenitafuta na huyo madamu wa human rights. Hmm? Guys, hakuna mahali hawajaenda. Kama ni pesa wametoa. Huyo mwanaume hata sijui kama amebaki na kitu. Ni kama wameuza kila kitu. Watoto sio shida. Shida nawaambia ni wazazi wa Felista. They are totally depressed. Hmm? Hata kama Felista atarudi tu Kenya akiwa na zero saving.
Hata kama atarudi Kenya akiwa na majeraha, hata kama atarudi Kenya akiwa amerepiwa, haijalishi, lakini wazazi wamuone. Mkienda pale kwa Tuko mtaona hiyo story yao. Hata hawajielewi, washakuwa wenda wazimu wote. Hmm? Hakunaka kitu mbaya kama hiyo guys. Hawajui mtoto wao anapitia nini Saudi Arabia. Hawajui mtoto wao ako hai ama hayuko hai. And to make the matter worse, hiyo agency bado inasafirisha watu. Wanafunga, wanafunga. Sijui ni kama wako na pesa mingi za kubribe. Juu wanashikwa, wanaenda tu wanatoka. Hmm? Na they are still taking Kenyans to Saudi Arabia. Guys, tunaomba kama kuna mtu mwenye atatusaidia. Hata Sonko mwenyewe alishindwa na hii kesi. Sonko alipelekewa kesi, alishindwa nayo. Guys, tunaomba tu mtusaidie. Kama mnajua vile, yani kama mnajua vile tunaweza fanya at least mtoto wa wenyewe apatikane. Mimi hata mimi peke yangu kama huyo mtoto atapatikana, mimi naambiwa hana wazazi, kwa sababu mimi najua wazazi hawana kitu. Mimi am ready to pay for her ticket. Arudi Kenya akiwa mzima. Na pia huyo madam wa human rights tulisema kama hatapatikana mahali alipo na maybe ticket ikose, tutamlipia ticket nikiwa na yeye. So guys, kama unajua vile tunaweza saidika, aki tusaidieni. Kama ni kwa NEA wameenda, Ministry of Foreign Affairs wameenda, hakuna mahali hawajaenda. Hmm? Caleb mwenyewe anashikwa, anaachiliwa, anashikwa, anaachiliwa. Kama ni watu wenye wako na pesa sasa watafanya aje? Imebidi nifanye hii video. Hmm? Sasa tutafanya aje guys? We need you guys to support us. Imagine kama angekuwa sister yako. Muone kama ni sister yako. Aliacha watoto. Aliacha watoto wakiwa wadogo. Saa hii hata watoto washakuwa wakubwa. Hata hawajui mama yao. Wanaona tu huyo ndio mama yao. Hawajui kama mama yao amepotelea Saudi Arabia. Alienda na Ote Al Sherari Agency. Sasa after hiyo kesi kufailiwa, wakabadilisha wakaanza kujiita Golden Arena. Na unaona tu watu wakitumia hiyo ofisi. Mi mwenyewe hata nimetumia maajenti wengine nikawatuma kwa Caleb. Hmm? Lakini Caleb hasikiki. Hmm? Ni kama wako na pesa mingi sana. Lakini nataka kuwaambia Caleb mahali huko, na kama utaona hii video, hiyo machozi ya kina wazazi wa Felista Nyambeki wanalia, walai utakuja kuregret na utateseka sana Caleb. Ile madhara unaonyesha huyo madam wa human right, eh? Na ngo ya nani ya Felista Nyambeki, my friend, I'm telling you for free, you will suffer a lot. Guys, kama uko Kenya na ungetaka kuingia kwa hiyo group guys, let me know. Let me know, niweke group hapa kwa comment section, at least you guys mkuje muweze kutusaidia. Actually wenye wanataka kujoin hiyo group wa join. Kutoka 2019 sahii tuko 2024 guys, is not a joke. Wazazi tu hata kama alikufa waseme tu alikufa, haina ile kama alikufa waseme, at least wazazi wapumzike. Hata kama mwili ilipotelea huko haina shida. Kama watasema alikufa it's okay. Kama watasema anakuja na hana kitu it's okay. Hata kama atakuja na miguu tupu hana shida. We will find something to do for her. Hakuna haja ya kupeleka mtoto wa wenyewe anatesekea huko, alipwi, maybe hata hakuli, maybe hata anafanyishwa vitu mbaya. Anyway guys, let me know what you think about Felista Nyambeki Getui and Ote Alsherari Agency. Bye bye for now.